Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Bariki mama huyu mtumishi wako, bariki na mzee wa nyumba hii, bariki na watoto, wasaidie na kuongoza. Baraka, amani na ushindi yako iwe juu yao, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Basi mama, mimi nataka tu niseme neno moja. Kwa hii dunia wakati mwingi tunakutana na maneno, tunavunjika moyo, na hata wakati mwingine tunaweza sumbuka. Biblia inasema katika Zaburi ya 124 ya kwamba kama Bwana angekuwa upande wetu, tungeangamia, tungemezwa, hata tungesombwa na maji. Kwa hii dunia ni vizuri Mungu awe upande wetu. Na iko mambo matatu nataka kusema Mungu akiwa upande wetu. Jambo la kwanza, kumbuka chenye ametupa. Ametupa kitu cha kwanza, neema. Ametulinda, ametuongoza. Hata baraka ambazo ametupa ni kwa neema yake. Kitu cha pili, tukumbuke yale ambayo ametuepusha. Ametuepusha kutokana na ajali, mipango mibaya. Hii Zaburi inasema hata meno ya maadui karibu inimeze, na hata mambo mabaya yangenipata, lakini Mungu ameniepusha. Kitu cha pili, tunasherehekea wokovu wa Mungu. Hata mtego ameondoa. Ametuokoa kutokana na dhambi, ametuokoa kupitia kwa msalaba wake kutokana na magonjwa, na ametupa matumaini. Na jambo la mwisho, Mungu tukumbuke yeye ndiye msaada wetu. Tumtegemee kwa sababu yeye ni msaada wetu, na akiwa msaada wetu tutashinda. Yeye ni msaada wako na atakufungulia njia. Najua ni kazi ngumu, lakini Mungu atakuwezesha. Na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Bariki mama huyu mtumishi wako, bariki na mzee wake, bariki na watoto, na kutana na mahitaji yao. Na acha baraka na amani yako iwe juu yao kwa Yesu Kristo Bwana wetu.